Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu Mizengo Pinda amesema mipango ya serikali kuboresha sekta ya kilimo ni lazima ilenge kuwawezesha wakulima na wafugaji wadogo kwa kuwapatia teknolojia za kisasa, pembejeo ili wazalishe kwa tija.
Eti na wewe mtu wa kusafiri.
Akiwahutubia wananchi wakati anafunga maonyesho ya Nane Nane katika viwanja vya John Mwakangale mjini Mbeya, Waziri Pinda amesema umaskini hauwezi kupungua endapo mkulima huyo hatapewa kipaumbele. Mwandishi wetu Irene Mwakalinga ametuandalia taarifa ifuatayo.
Dar es Salaam tuna branch hiyo. Dar es Salaam ndio branch ya kubwa kushinda zote.
Waziri Mkuu Pinda, ambaye ameonyesha kuvutiwa na maonyesho ya wakulima yaliyowatembelea kwenye viwanja hivyo, amesema utafiti wamebaini kuwa mapambano dhidi ya umaskini yatafanikiwa baada ya kuangalia wakulima wadogo kwa jicho la pekee.
Lazima mshuke chini mkamkute huyu maskini, muone anafanya nini. Hicho anachokifanya ndicho mjaribu kumsaidia kifanywe vizuri zaidi, kifanywe kibiashara. Wakuu wa mikoa, tatizo letu sisi wakubwa hatutaki kuyaona haya kwamba ni ya maana. Tuna vibishara vyetu, tembea kwenye magari haya, tuko kwenye majumba mazuri, ukipitapita unanunua nyama unarudi, na wakati mwingine hata uulizi imetoka wapi. Tuwatendee haki.
Akimkaribisha Waziri Mkuu, Naibu Waziri wa Kilimo, Chakula na Ushirika Godfrey Zambi amewatahadharisha wakulima kutonunua pembejeo ambazo hazijathibitishwa na wakala wa mbegu nchini, huku mke wa Waziri Mkuu Mama Tunu Pinda akiwataka akina mama kuwa mfano kwa kilimo.
Tuna taasisi yetu au wakala wetu wa mbegu wa mbolea TFRA. TFRA wanafanya kazi kubwa sana, na tuwaombe wakulima msinunue mbegu au mbolea au dawa ambazo hazina viwango vya ubora. Kama mna wasiwasi, tunaomba mripoti kwa wakala wetu TFRA ambao naamini wanafanya kazi kubwa sana. Hili litatusaidia sana. Lakini mwisho.
Kwa hiyo niombe kina mama wote wote Tanzania tutumie fursa hii ya Nane Nane na wale ambao tuliokuja kwenye maonyesho tuhakikishe kwamba tunaboresha bidhaa zetu, kwa sababu unapokuja hapa mimi naamini utaondoka kama ulivyokuja.
Katika risala yao, mtandao wa wakulima nchini MVIWATA wameishukuru serikali kwa kuanzisha benki ya wakulima nchini, lakini wakashauri huduma za benki hiyo zifike hadi vijijini kwenye maeneo ya wakulima wengi.
Tunaomba usimamizi wa benki hii kufanya jitihada zaidi kuhakikisha mikopo ya kilimo inawafikia wakulima waliopo vijijini na wasiwepo wajanja wachache kuchukua nafasi hii adimu.
Katika maonyesho hayo, halmashauri ya wilaya ya Iringa imeshika nafasi ya kwanza kikanda, huku ikijivunia kuwafikia wakulima wengi kwa utaalamu. Irene Mwakalinga, TBC, Mbeya.